Kila mwisho wa mwezi tunafanya tathmini ya jinsi gani tulivyoshughulikia kero katika taasisi zetu. Toeni taarifa za kero zinazohitaji ufafanuzi wa kisera ili ziweze kutatuliwa kwa ngazi za juu zaidi ya kwenu ambazo zinahitaji utatuzi wa kisera. Kila wilaya iandae rejista za malalamiko ya wananchi. Hiyo rejista ya malalamiko ionyeshe aina ya kero, muhusika wa kutatua kero hiyo na hatua iliyotatuliwa au hatua iliyofikiwa. Kama imepelekwa mbele, ionyeshe kwamba kero hii imepelekwa mbele, na hiyo rejista ionyeshe tarehe ya kupokea kero hiyo, na hiyo rejista ionyeshe kero hiyo imetoka wapi, kata, kijiji au tarafa, na sekta inayohusiana na kero hiyo. Kila wilaya iunde timu ndogo za kuratibu kero za wananchi, kuratibu na kutatua kero za wananchi pale inapobidi, na timu hiyo iwe na ripoti kwa mkuu wa taasisi. Ngazi ya mkoa, tutakuwa tunafanya kikao hiki kila robo ya mwaka kutathmini namna tulivyotatua kero. Nilipenda nikutane na ninyi wakuu wa taasisi wote mnaosimamia taasisi ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma, nikiwa na agenda tu moja inayohusu utatuzi wa kero kwa wananchi. Mimi kama mkuu wa mkoa nimekuwa nikipokea kero mbalimbali ambazo wakati mwingine naona hii kero ingetatuliwa katika ngazi ya wilaya, hii kero ingetatuliwa katika ngazi ya kijiji, hii kero ingetatuliwa katika ngazi ya kata. Kwa hiyo nikaona ni vema sasa nije hapa niwaeleze wakuu wa taasisi zote, kila mtu na taasisi yake, tunapashwa kutatua kero za wananchi. Tukajishushe kwa wananchi, tukafanya majukumu yetu, na tukifanya majukumu yetu vizuri, tutafanya kazi ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kazi yake itakuwa nyepesi.